Karibu.
Wakazi wa Witu oye! Baba, mimi hapa niko nyumbani kwa sababu ndo town yangu ya nyumbani nikiwa huku. Na nimekuja hapa kuwauliza nyinyi, hususan wale jamaa zangu wa Kimijikenda. Munahahambe? Muhaha? Na malani mwambire vivi. Kalamu kele sikuku haikishani mnahenda kazi sana vilongozi ya kwenu. Ni karakara. Kwa sababu mimi baba ukirayu Junet wanipa nafasi ukala kahi za kamati ya mashamba kahi za bunge la kitaifa. Na ninwi haha shida ya kwenu ni mashamba masosho. Vikara mbunge wa kwenu akiragoma utumira gashughulikira na namuza baba unahenza ufuhendeze funa gaikangira mwenga. Gavana akireha pia hunda gashughulikira tototo. Tikarakara kufikiraho. Mwisho, nimesikia jamaa wakiongea toka juzi wakisema kwamba eti watu wanashurutishwa kumuunga mkono Raila Amolo Odinga. Hakuna kiongozi yeyote anashurutishwa kumuunga mkono Raila Odinga, anamuunga mkono kwa sababu ya sera zake, si ndivyo? Na wema wake ambao amekuwa nao. Kama si yeye, leo hatungekuwa na ugatuzi. Ni kweli ama ni uongo? Sasa leo tuko na serikali yetu, tunasema ni serikali ya Lamu. Tunaweza kuangalia shida zetu hapa tukazitatua, zile zenye shida tukaenda Nairobi, si ni kweli? Wale wengine ambao wanalalamika, ukiwaangalia vizuri, lile kundi lao, ukitafuta wabakaji utawapata kule. Ukitafuta waizi utawapata kule. Ukitafuta wauaji utawapata kule. Na katika sheria ya Kenya inasema kwamba mshukiwa kamili ni yule ambaye anapelekwa mahakamani, na hao washukiwa hao wamepelekwa mahakamani. Ni kweli ama ni uongo? Kwa hivyo baba anasema tuende na yeye kwa sababu kuleta umoja hapa Kenya na maendeleo inawezekana. Asanteni.
Ken Chonga.